Fedha. Na twende kwenye kipengele cha pili sasa. Cha kwanza tumemaliza kufahamu fedha, kuijua fedha tumemaliza. Twende kwenye kipengele kinasema kujitoa kwenye hali mbaya ya kiuchumi. Kujitoa kwenye hali mbaya ya kiuchumi. Kujitoa kwenye hali mbaya ya kiuchumi. Kuna hali tatu za uchumi: hali mbaya ya chini ya uchumi, hali ya kati ya uchumi na hali ya juu ya uchumi. Neno limekwisha ombewa, sawa? Tunaendelea sasa. Hali mbaya ya uchumi, hali ya kati ya uchumi na hali nzuri ya uchumi. Umemaliza kuandika? Hali mbaya ya uchumi huwa inaanza kwenye sifuri kabisa. Hali mbaya ya uchumi inaanza kwenye sifuri, yaani huna kitu chochote, huna hata mia. Maana yake hapo ndiyo mwanzo wa hali mbaya ya nini? Ya uchumi. Sasa nishaenda kujifunza kwenye semina karibu 5 za ujasiriamali, na kila mwalimu aliyefundisha, hakuna mwalimu kati ya hao watano aliyefundisha kuanzia kwenye zero. Hayupo. Huna shamba, huna hata mia ya kununua mbegu, huna mbolea, huna chochote, utalimaje hayo matikiti? Na unaambiwa kazi ya kulima matikiti inagharimu milioni 8, na wewe mfukoni uko zero kabisa, huna hata mia. Sasa nikitoka hapa nikafundisha miradi ya milioni 2, milioni 3, ufugaji wa kuku, banda tu kulitengeneza banda tunagharimu milioni 1 banda, halafu nikufundisha ufugaji wa kuku na wewe mfukoni uko zero kabisa. Hivi nitakusaidia? Nikufundishe kulima mahindi ya kuchoma, nikupigia hesabu tuta moja lina miche 100. Ukilima matuta 100 maana yako na miche 10,000. Ukipiga hesabu mara 200 mara 10,000 ni ngapi? Milioni 2. Na kufundisha hesabu tu za kawaida. Sasa hayo matuta yenyewe ukiyalima, mbolea huna, uko zero kabisa. Ni kweli jembe utaazima kwa jirani, utaazima namba 7 kwa jirani, utalima, lakini mfukoni huko hamna kitu. Utaendeshaje hiyo kazi? Sasa kwa sababu ya walimu wote watano walinifundisha mafunzo ya ujasiriamali yasiyoanza kwenye sifuri. Nilivyoyachukua yote nikaona kumfundisha mtu haya mafundisho wakati yeye yuko sifuri ni sawasawa na sifuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nikaandaa mimi mwenyewe notes ambazo zinaanzia zero kabisa. Huna kitu mfukoni, uanze vipi? Uanzeje? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hapa ndipo palipo kitovu cha uchumi cha watu wengi, umekwamia hapo. Anaanzaje?
Ni kitu cha kwanza kabisa ulipo, kwenye hatua ulipo, mahali ulipo, uangalie mahali ulipo. Sehemu yoyote unayotaka kwenda inaanza mahali ulipo. Unaweza kuwa kwenye sifuri kabisa, unaweza ukawa na wa shilingi 10,000 ndo ulipo, unaweza ukawa kwenye 100,000 ndo ulipo, unaweza ukawa kwenye 1,000,000 ndo ulipo, unaweza ukawa kwenye milioni 10 ndo ulipo. Kwa hiyo angalia kwanza ulipo, uko wapi? Upo kwenye sifuri? Hapo ulipo ndipo uanzie. Bwana Yesu asifiwe. Je, upo kwenye zero kabisa? Upo kwenye 10? Uko wapi? Mahali ulipo. Jambo la pili, usikubaliane na mahali hapo ulipo. Usikubaliane. Uko kwenye sifuri, usikubaliane na hiyo sifuri. Una shilingi 10,000, usikubaliane na hiyo 10,000 kwamba inatosha. Siku zote mtu anayetafuta kwenda mbele huwa hakubaliani na kitu alichonacho, hakubaliani na pointi aliyopo, hakubaliani. Kwa hiyo usikubaliane. Hii ni ya kwanza. Ya pili, ya kwanza uangalie mahali ulipo, upo kwenye 100,000. Ya pili, usikubaliane, upo kwenye milioni. Jambo la pili, usikubaliane na hiyo milioni. Kuuza tarari, yeye anaona tosha. Kama naweza kuhemea dagaa za shilingi 200 akapeleka nyumbani, yeye anaona tosha. Akiwa na kimshahara chake cha 200,000 kila mwezi, yeye anaona tosha. Sasa usikubaliane na mahali ulipo, kwenye point ulipo, kwenye daraja ulipo, usikubaliane. Uone una haja ya kwenda juu zaidi. Lakini namba tatu, uwe na uchungu wa mafanikio. Uwe na uchungu wa mafanikio. Unamwagiwa maji na kama mwanamke bado kadogo kana gari na ndevu yetu hatuna, bado unajiona vibaskeli. Kwa kuna vitu vinaumbika uchungu, uone uchungu kwamba hapa nilipo sio, hapatoshi, sio eneo linalotosha hapa nilipo. Namba ngapi hiyo? Namba tatu, uchungu wa kutoka mahali ulipo, uchungu wa kuendelea mbele, uchungu wa kukua kiuchumi. Mtu mmoja, nakupa tena mifano mingi mingi upate kunielewa. Mtu mmoja tulikuwa tunazungumza naye, simsemi, tulikuwa tunazungumza naye, anafanya biashara ya, ana duka la vifaa vya ujenzi. Ananiambia hivi, nilienda kununua bati kipindi hicho. Sasa nimekusanya fedha, naenda kununua bati bando 100, na bando 100 nafunga semi. Kwa hiyo ashaandaa semi afunge ili asafirishe. Anasema anafika humo ndani, anatembea, anaona sasa kwenye hapo wanaponunua kwenye hilo duka watampokea vizuri, watampeleka chemba. Sasa anafika hapo anakuta tajiri amefunga semi 33, halafu zile semi amezijaza mabati na zile semi ni za kwake. Yaani yeye anapiga bando Anategemea kasemi ka kukodi, lakini sasa anakutana na tajiri ambaye anafunga semi 33 bando mara sasa mara 100 ngapi? Halafu hizo semi ni za kwake, yani zimepigwa nembo yake, semi 33. Yani alijiona hafai, yani bado kabisa. Wakati huo alikuwa anajihesabu, yani niko vizuri sana sasa. Kwa hiyo usikubali kuona hapo ulipo panatosha, lakini pia uumbike uchungu wa kuendelea wapi? Mbele. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa na kijana mmoja tulikuwa tuko naye pale jirani. Alikuwa akifanya vibarua akapata shilingi 7,000, mtaa mzima mtamjua kama na 7,000. Ana hela. Mtaa mzima, yaani anaona kwake inatosha. Tunao watu wengi, hata mabodaboda, hata watu wa baskeli hapo. Akishapata zake shilingi elfu ngapi, utamuuliza bwana huko siendi. Akishapata tu hela ya kula basi anaenda na kulala. Hana uwezo wa kuona kwamba anahitaji kwenda wapi mbele. Tena anasema kabisa, hela ya kula nishaipata basi. Na leo kuna mpira wa Simba, najiendea kwenye mpira. Uchungu. Kama mtu akikosa uchungu wa mafanikio hawezi kwenda mbele. Jambo la nne, tenga miaka. Tenga miaka ya mapambano kutafuta fedha. Tenga miaka. Mzee, kuchomoka kwenye hali mbaya panahitaji miaka ya mapambano. Panahitaji miaka ya mapambano. Panahitaji kipindi cha mapambano. Bwana Yesu asifiwe. Mimi halafu kipindi hicho nauza maji kwenye toroli la mtu, mshahara wangu kwa mwezi shilingi 3,000. Halafu nimechumbia. Sasa ukaumbika uchungu mzito kwa huyo binti. Tunakutana na watu wengine ni walimu wa sekondari, wengine wana maduka, wengine wana uchumi mzuri. Halafu mimi nauza maji kwa mwezi shilingi 3,000. Kwa hiyo ikaniumbia uchungu kwamba nataka nipambane. Kweli nipambane tu mwaka huu mmoja kwenye kilimo, mwaka mmoja tu, na mazao niliyovuna baada ya kuyauza na kuingia kwenye biashara ndio nakula mpaka leo. Ilikuwa mwaka 99. Miaka 20 na imepita. Ndio nakula mpaka leo. Mwaka 99 nilipambana shamba, nikalima heka 2 mimi mwenyewe. Ndio nakula mpaka leo. Kwa utenge muda wa kupambana, kwamba huu muda wa miaka 2 ni mapambano, nataka nipambane, nijibane sawa sawa mpaka nitoke kwenye hii hali. Kama ufanye hivyo uchomoke mpaka utazeeka unauza tarale. Sasa kazeeka moja watu tunakutana nao kwa kanauza tarale pamoja na yale mamani matongo. Tunakutana nao kanauza ntongo. Kazeeka kabisa. Sasa kama hutengi miaka ya kupambana ukiwa bado ni kijana, yaani utaendelea hivyo hivyo, utakuwa hivyo mpaka uzeeni. Ukitaka kuchomoka, tenga muda, miaka ya mapambano, kwamba hii miaka 5 lazima nichomoke. Na ndani ya hii miaka 5 usishangae ukawa na nguo tu mbili, ya kanisani na ya kushindia. Miaka 5. Si habari. Jambo la tano, hakikisha Hakikisha unatumia akili. Andika. Hakikisha unatumia akili. Hakikisha unatumia akili kustawisha fedha. Hakikisha unatumia akili kustawisha fedha katikati ya matatizo. Hakikisha unatumia akili kustawisha fedha katikati ya matatizo. Na niwaambie, watu walio wengi wanakuwa maskini kwa sababu ya kushindwa kustawisha fedha katikati ya shida. Kila fedha wanayoipata inaenda kutatua shida. Huwezi kuchomoka. Unapata 10,000, shida zinazokuzunguka ni 500,000, za 500,000. Unapata 100,000, shida zilizokuzunguka ni za 1,000,000. Kila fedha unayoipata, unapata tu 10,000, ukiangalia hata yani ili utimize shida zako hata haitoshi. Kikawaida huwa hatuhangaiki na shida, na hawa watu wote tunaoona wanatafuta fedha wanaitunza, si kwamba hawana shida. Huwa shida tunaziacha zilivyo, na huwa tunahesabu sina hela na shida kama shida zipo halafu una hela unafanyaje? Si zinaendelea kuwepo. Kwa hiyo unatakiwa utafute fedha, uizungushe fedha izae, iendelee, izae na kuzaa katikati ya shida. Yaani shida zikiwepo achana nazo, ila wewe fanya kazi ya kustawisha nini? Fedha katikati ya shida tena tele tunayoipata kwamba unatatua shida, hauna budi upate hela hata kama yaani utaishi mpaka utazeeka. Mtu ambaye anataka kabisa kufanikiwa anajifunza kustawisha fedha aliyonayo katikati ya shida tele zinazomzunguka. Ndiyo maana kwa habari ya mavazi, unaenda unanunua uzi wa 200, unanunua na sindano ya 100, unashonelea zile zile zilizochanika. Ukitaka kutimiza mavazi kama kanunue nguo, hautastawisha nini? Fedha. Bwana Yesu. Kuna mambo unatakiwa uzingatie, kuna vitu unatakiwa uzingatie. Unisikilize vizuri. Unisikilize vizuri. Unahitaji kutenga zile shida ulizonazo katika makundi matatu. Kama unataka fedha istawi kwenye matatizo, shida zako katikati ya shida tena, zichukue zile shida uzipe mafungu matatu. Chukua zile shida zako, mahitaji yako uyatenge katika makundi matatu. Kundi la kwanza tunaita shida za mahitaji ya lazima. Shida zako za mahitaji ya lazima. Katika shida ulizonazo kutakuwepo na mahitaji ya kwako ya lazima. Jambo la pili ni shida za mahitaji ya muhimu.
Za mahitaji ya muhimu. Kwenye shida zako yatakuwepo mahitaji ya muhimu. Tuko pamoja? Lakini jambo la tatu, kuna shida za mahitaji ya anasa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hizi shida zako, una shilingi 100,000 lakini una shida za milioni 4. Tatu, utapata shida za mahitaji ya lazima ambayo haya ni lazima. Mfano, mtu anaumwa, lazima, hili ni hitaji la nini? La lazima. Mahitaji ya lazima ni yale ambayo usipoyafanya unakufa. Je, utaishi bila kula? Ni mahitaji ya nini? Ya lazima. Wanasema kula ni lazima, kuoga. Kwa hiyo kuna mahitaji ya lazima utayatenga, sio mengi sana na kuaga machache. Mahitaji ya lazima sana sana ni kula, makazi, sehemu ya kulala na nini, na mavazi na maradhi, yaani kuugua. Huwa mara nyingi huwa wanaotafsiri wanasema ni manne: chakula, makazi ambao si wao wanasema maradhi, sehemu ya maradhi, halafu kuna maradhi, mavazi. Yapo manne, huwa yenyewe ni machache. Halafu kuna shida za matumizi ya muhimu, shida za mahitaji ya muhimu. Kwa sababu ni ya muhimu, sio ya lazima, utakuwa unatekeleza kwa uchache. Lakini kuna shida za mahitaji ya anasa, hizo zote unatakiwa upige chini ya anasa. Ndio maana vijana kila wakati huwa nawaambia, wewe unaanza kabisa utafutaji wa kujitegemea ni kijana, unapata 200,000 zinaenda kwenye simu ya taji, na 200,000 za kwanza kabisa kuzipata ndio ingekusaidia ukatoka ukachomoka, eti naenda kwenye simu ya taji, wakati sisi tumeshajenga nyumba, simu zetu hizi hapa. Yaani pale maana yake unaingia kwenye mahitaji ya nini? Ya anasa. Unaenda kwenye anasa. Wakati wa kujikokota, kujitoa kwenye hali mbaya, mahitaji yote ya anasa unapiga chini. Bwana Yesu asifiwe. Unapiga chini, unabaki na yale ya lazima na kidogo ya muhimu. Yaani kwa kuvizia sasa mpaka umebanwa na price ndio inatoka, vinginevyo hautachomoka. Bwana Yesu asifiwe. Hautachomoka. Kwa kama unataka kutoka kabisa, yatenge yale mahitaji yako, halafu ndipo hela yako utastawi, utatimiza tu yale ambayo ni ya lazima. Sasa wakati unastawisha fedha zako kwenye matatizo, nataka ufahamu mambo machache. Wakati unastawisha katikati ya shida, ufahamu mambo machache. Jambo la kwanza, umeshatenga mahitaji yako, tuko pamoja? Umeshatenga mahitaji yako na umeamua utatumia fedha zako kwenye matatizo, kwenye shida za lazima na muhimu inapobidi, unapokuwa umebanwa. Sasa jambo la kwanza la kuzingatia wakati unatafuta Wakati unastawisha fedha yako, hapo haijalishi ni shilingi ngapi, inaweza ikawa 10,000, 5,000, 1,000. Jambo la kuzingatia la kwanza kabisa, kwenye mahitaji haya ya lazima na mahitaji haya ya muhimu, unapokuwa umebanwa, unisikilize, hakikisha hautumii fedha nyingi kutibu tatizo linalokuwepo siku zote. Kutatua tatizo ambalo ukimaliza kulitatua linarudi pale pale. Mfano, una njaa, unahitaji kula, hilo ni kwenye hitaji la nini? La lazima, lazima ule. Usitumie fedha nyingi kutatua hilo tatizo, kwamba sasa unaenda sehemu namwambia hey, choma nusu kuku, bei gani? 10,000, choma, ambayo hiyo 10,000 unamaliza kula masaa 6, tatizo linarudi pale pale, una njaa tena. Kwa usitumie fedha nyingi. Na kiu yako umepata kiu, mwingine atanunua maji ya 1,000 kukata kiu. Sasa huyu amemaliza tatizo kwa bila fedha, huyu naye amemaliza tatizo kwa 1,000. Sasa kwa mzunguko wa mwaka mzima uangalie hesabu, huyo amepoteza ngapi na huyo amesalimisha ngapi. Akina dada mnaosuka, kuna kusuka nywele kwa shilingi 500 kwenye kilioni, na kuna kwenda kushinda siku mbili kwenye miguu ya Masai 50,000. Baada ya wiki nywele zimerudi vile vile, zinahitaji tena hela. Mama mmoja wa Kiha alienda kasuka nywele 25,000 wakati wanataka kusafiri kwenda Kigoma nyumbani. Alipofika nyumbani, mume wake akamwambia, mke wangu umependeza sana. Akasema sawa, hizi nywele mbona nzuri sana, za bei gani? Akasema za 25,000. Akasema ya, unachukua robo laki, robo laki unaweka kwenye nywele. Alichukua kisu kayakata kata, akasema nisisikie tena, robo laki inaishia kwenye nywele. Kwa usitumie gharama kubwa kutatua tatizo ambalo baada ya muda mfupi linarudi. Tatua matatizo ya watu wengine. Usipende, nakupa kanuni kama unaenda kutafuta, yaani ukifuata haya nayokufundisha kwenye semina hii, baada ya mwaka wewe sio mwenzetu. Yaani kama mtachukua maamuzi, sema tu habari za uchumi, mnaweza mkafanya watu 10, mmoja juu, mwingine mwingine, mkawa mnatofautiana. Lakini najua yeyote atakayefuata haya hatakuwa wa kawaida, hatakuwa wa kawaida. Hata Yesu alisema mbegu moja inazaa 30, nyingine. Matatizo ya watu wengine, bali wafundishe namna ya kutatua matatizo yao wao wenyewe. Oh, mimi mtoto wangu hana ada, hana nini, haya hii hapa karibu. Haya mimi sina hata mboga, haya hapa nunua. Waambie wewe, kamata jembe twende shamba. Alikuwepo mshirika pale kanisani. Watu wengine wafundishe wao wenyewe washughulikie shida sawa. Wewe utashughulika na wangapi? Utasaidia wangapi? Una vingapi? Shida za watu ni nyingi. Wengine wanapokuja si kwamba hawana, anabana ili aje kusaidia.
Pewa fedha, tukaipata ile habari, amepewa fedha zake za tofali. Mume wake alifyatua tofali, halafu yeye akawa anampelekea chakula mume wake, kwa hiyo akamkubalia tofali 400. Zile tofali akaziuza kwa mama mmoja, na alipoziuza akapewa fedha. Yule mama akatuambia fedha yote nimempa fulani. Sasa huyo huyo mama akaja analia, anahitaji mkaa, anahitaji mboga. Tukamwambia, we mama, tumeambiwa na fulani hela umepewa, hela na kujaje kuchukua hela ya mboga? Akasema ile hela yote nilikuwa nadaiwa nimepeleka kwenye mchezo. Yaani hela upeleka kwenye mchezo, alafu sisi mkaa tukupe sisi. Ili tumalize hapo. Uhakikisha unakuwa na daftari la kuweka notes zako. Kila kinachofanyika kufanyaje? Uandike, unoti. Kila kinachofanyika unoti. Wale watu wanasema hivi, mali bila daftari inafanyaje? Inakuwa nyingi bila habari, inaisha bila habari. Tengeneza kumbukumbu zako za kazi zako. Kumbukumbu hizi zitakusaidia kujua ulikokuwa na unakokwenda unayoifanya, misimu kwenye shughuli za biashara. Unapokuwa unafanya biashara unahitaji kujua misimu. Kazi yoyote huwa inaenda kwa msimu. Kuna msimu wa kazi hii na kuna msimu wa kazi hii. Mfano, watu wanaofanya kazi ya kilimo wakishavuna huwa wanatulia tu, wanabaki wanakula mpaka kilimo kingine. Ni kosa. Kulima uanze mwezi wa 11, mwezi wa 5 umemaliza kuvuna, maana yake wa 11, wa 12, wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano. Hapo umemaliza kuvuna mazao yote, mahindi, karanga, mtama, mpunga, umemaliza. Halafu kae wa sita, wa saba, wa nane, wa tisa, wa 10. Miezi mitano unakula bila kazi, yaani ni kusugua kagere kwenye msimu huu. Na hata mtu anapofanya biashara ajue kwamba huu ni msimu fulani na huu ni msimu fulani. Kuna misimu ambayo huwezi kupata biashara inayotoka msimu wote wa mwaka mzima. Lazima kuna nyakati ambazo uta drop kwamba hii ni nyakati za kudrop. Sasa ukiwa na daftari lako na reja utaelewa kwamba kazi yangu ina misimu fulani kulingana na document ulizonazo, unavyofuatilia, ufuatiliaji wako unasemaje kwamba msimu huu ndo wa hela, msimu huu hamna. Kwa wakati ambao hakuna mauzo mazuri au kazi nzuri kwenye kazi zako, unatakiwa sasa uelewe kwamba kwa huu muda kama sitakuwa na kitu mbadala, biashara yangu hapa italegalega. Huwezi kuelewa ni mpaka uwe na nini. Huwezi kujua unaowadai wanaokudai, huwezi kujua maendeleo ya biashara mpaka uwe na daftari ya nini la kurekodi document. Baba, tumejifunza mahali hapa, jalie neema watoto wako e Bwana, e Mungu, akatendee kazi akazae matunda sawa sawa na ahadi zako, katika jina la Yesu, amen.